Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Eunice Munga. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nimeokoka ikiwa Bwana ndiye mwokozi wa hali zangu zote. Nilikuwa mgonjwa kutokea mwaka wa 93, nilikuwa nimeumwa na nyoka na huyo nyoka sikumuona na nikagonjeka hiyo wakati huo, nikakaa mpaka nikawa kama nimekufa tu upande mmoja, lakini Bwana akaniondoa na nikasimama. Wakati tulipofika mwaka wa 2009, hiyo sumu ikarudi tena, ikawa kali mpaka nikaweka jiwe la nyoka, nikakaa nalo siku 3, nikaenda hospitali, nikatulia tu kidogo. Mwaka wa 2011 hiyo sumu ikarudi tena na nikakaa nayo ikanitatiza, nikaweka tena jiwe la sumu, nikakaa siku 4. Nikawa na hiyo hali ni kama ilikuwa imenifinyilia sana. Mwaka wa 2018 ikarudi tena zaidi ya hiyo, hata ikawa nimeona kifo, lakini Mungu ni mwema akanitoa. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeona mbinguni ya kwamba ni kama nimekufa, lakini Mungu akanitetea. Pia mwaka huu wa 2020 sumu hiyo ikanirudia tena, lakini Mungu ni mwema, nikapatana na mchungaji Daniel. Nilikuwa nina siku 7 niko kitandani, siwezi kutoka, ninatumia mandoo nikifanya haja zangu hapo hapo mpaka watoto wangu wakawa wako hapa. Lakini hiyo siku nikampigia simu mchungaji Daniel akaniombea. Nilikuwa siwezi kusimama, lakini baada tu ya maombi nikasimama na nikawa natembea. Basi tukaendelea na maombi na mtumishi Daniel mpaka siku hii ya leo tarehe ngapi? Tarehe 20 akaja tukafanya maombi ya deliverance na nikakombolewa. Nikawa sasa naweza kusimama kabisa, nikawa naweza kutembea vizuri, uchungu ukawa ni kama nimeumaliza tu hapo. Namshukuru Mungu. Mungu ni mwaminifu. Ukiamini Mungu, Mungu anaponya. Ukishika Mungu vizuri, Mungu anakutolea kila kitu ambacho shetani atakuwa amekuwekea. Ni hayo, Mungu ayabariki.